Ikachukua muda, lakini at least haya madimbwi makubwa nadhani hebu tusaidiane tuone tuna na naamini angalau hapa wakiweza kupita barabarani itasaidia kidogo.
Tunakumbuka kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 5 2023 mwaka jana, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa alitembelea shehia ya Kinuni wilaya ya Magharibi B Unguja na kuangalia changamoto iliyopo ya barabara, ambapo aliona kuwa barabara iliyopo si rafiki kwa wananchi waliopo na abiria pamoja na madereva wanaopita hapo, ambapo na kuahidi kuwa serikali italifanyia kazi swala hili. Mpaka sasa barabara hiyo haikutengenezwa. Wananchi wa maeneo hayo wanalalamika kuhusiana na barabara hiyo. VOP TV Online imefika ofisi ya mkuu wa mkoa na kulipatia ufafanuzi swala hili kama anavyoeleza.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo nikaweza kukutana na nyie VOP TV Online. Kubwa ninachoweza kukisema, mmenihoji suala la Kinuni. Lakini kuhusiana na ile barabara ya Kinuni na changamoto ambayo sisi tumeshatembelea mara nyingi sana na kukarabati kwa baadhi ya maeneo, hasa siku za mvua zikifika huwa tunaweka angalau vifusi vifusi. Yani kweli barabara hii haijawa bado haijatekelezwa kama vile ambavyo tumezungumza, lakini kama mnavyojua sasa kwamba mkoa wa Mjini Magharibi barabara almost zote, barabara kuu na za ndani, tuna kilomita karibia 100.9 zinatengenezwa na tunaendelea kuzitengeneza, kwa maana kwamba tumeshaanza na nyote mashuhuda barabara hizo kubwa, barabara kuu na barabara za ndani. Kwa hiyo ninachoweza kukisema tu ni subra. Subra, hatuwezi kwa wakati mmoja tukatengeneza barabara zote, lazima tunaenda hatua kwa hatua. Tunaamini kwa busara za Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na mapenzi makubwa aliyonayo kwa wananchi wake, hili halina mashaka. Miongoni mwa barabara nyingi alizoombwa zikiwemo hizo, sio hiyo tu, kuna nyingine nyingi hapo. Tukienda kwa upande wa iliyoingia, kuna barabara za ndani huko zilizotokea kutoka Tomondo, zipo huko barabara pia nazo ziliombwa, hiyo ya Kinuni. Lakini kuna barabara ambazo maeneo mengine sasa hivi ya Muungano mnaona nayo kule Kibanda Maiti, inayotoka Kibanda Maiti kuja kwa Boko kama hizo. Kwa hiyo zipo nyingi hizi barabara za ndani na kila moja ina uzito wake kwa kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo nataka niseme hii kwa suala la ujenzi wa barabara, barabara ipi haijajengwa, hii kwa sasa si ajenda tena. Sasa hivi ni kusubiri tu itoke barabara moja kwenda nyingine, tuhakikishe barabara hizi tunazikamilisha. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kwamba ahadi za serikali ziko pale pale kuhakikisha kwamba barabara za ndani zote, hasa zile zinazotumiwa na watu zenye mfanano au ukubwa, ingawaje ni barabara za ndani, nazo tunaweza feeder roads tunazikarabati na zinatengenezwa kisasa zaidi. Nafikiri mliopita kwa maeneo ya Mchina, Mombasa, Mpendae, nyote mnaona barabara nyingi sasa. Sasa hii ni hatua, lakini sio huko tu. Nimekupeni mfano mzuri sasa hivi mmeiona mkiangalia Muungano kuelekea Kibanda Maiti, Muungano kuelekea Mwembe Mkali, hatimaye inaungana na kwa Boko na maeneo mengine yanayofanana na hayo. Maana naamini na watu wa Kaburi Kikombe nao watasema pia. Kwa hiyo ni ile hali ya kuona ni namna gani tunaenda kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo ninachotaka niseme ni kwamba tuondoe hofu, tuondoe hofu. Tunayo dhamira ya dhati kama serikali kuhakikisha kwamba barabara za ndani zote tunazijenga kwa kiwango kizuri ambacho ziwe zinaweza kupitika. Kwa hiyo miongoni mwao na hiyo ya Kinuni nayo Bado tuendelee kuahidi wananchi serikali iko makini na kuhakikisha kwamba wasubiri tu wakae mkao wa kula, jambo hilo litakwenda vizuri.
Natumai kuwa umepata kumsikia mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa akitolea ufafanuzi kuhusiana na swala la barabara iliyopo maeneo ya Kinuni mpaka Mombasa. Bila shaka mmeelewa, na amesema kuwa wananchi tunatakiwa tuwe na subra. Swala hili lipo na barabara itatengenezwa kama ilivyoahidiwa na serikali. Ripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja, mimi ni Fatma Haji wa VOP Online TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.